Huyo anasema Jehova. Ni lugha ambazo zinazotumika. Nikisema Jehova, kwa mimi ninaamini ni Mungu, lakini pia anasema Allah na anajua ni Mungu. Sasa kuna maswali fulani hujiuliza. Nataka taifa la Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan unisikilize. Tutafanyaje taifa la Tanzania kuondoa kiambaza hiki? Tutafanyaje? Haya, leo tutafanya dua. Shekhe wa wilaya, rafiki yangu, sahiba wangu huyu, haya, piga dua pale, anapiga dua. Bishop Dr. Rashid Shafi Abubakar, na wewe piga dua pale, na mimi naomba kwa jina la Yesu. Hivyo swali, je, kuna miungu wangapi? Ni zaidi ya mmoja ama ni mmoja? Kama ni mmoja aliumba mbingu na ardhi na vyote, kwa nini mimi bishop akianza shehe wangu wilaya kufungua kwa maombi na mimi nilidhishwe na maombi hayo ambayo kayaomba shehe? Ni ngumu sana kuimeza, lakini kwa imani yangu mimi ninamwamini shekhe, make anamwabudu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, anamwabudu yeye Allah peke yake, hana mfano. Hata Yohana 17:1 maandiko kwamba Yesu akainua macho yake akasema, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa haki. Alisema Yesu. Mimi mkiniita siku nyingine akaanza kuomba shekhe au yeyote, nisiitwe mimi. Kwa nini? Nayaamini maombi hayo. Wangapi wanaelewa ninachosema? Singepewa makofi kama mnanielewa ninachosema. Unajua, miaka ya nyuma sana tukukaa pamoja Waislamu na Wakristo ilikuwa mtihani. Ilikuwa tunasema thinaini mutafariqan, yani vitu vile tofauti. Lakini leo tunakaa pamoja. Si sawa? Tunakaa pamoja. Mheshimiwa diwani, kiongozi wangu kwenye kata yangu, nimefurahi kukuona, lakini naamini na niombe kama mimi bishop nimwambia bishop, hebu omba. Nikaomba kwa Mungu mwenye mamlaka na uweza na nguvu, nikamwombea Dr. Saidi Lugumi kwa kazi njema alofanya. Kitabu changu kinasema kwamba dini iliyo safi ni kuona yatima na wajane, hiyo ndo dini safi. Nimeomba, kwa nini Sheikh asiridhishwe na haya nimeomba? That's my question. Nimeacha kama question. Hebu fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii. Usifanye una mtihani, fanya namna hii. Maana hili ni swali. Nimeacha swali kwa taifa la Tanzania. Kama tumekusudia kwamba tuwe na amani taifa la Tanzania, tuaminiane. Ifikie wakati tuamini Mungu wa Sheikh fulani, Mungu wa fulani. Basi anapoomba maombi ukaomba tena, ni kwamba huiamini imani hiyo, na utakuwa ni unafiki, kubembelezana, kusema tuko pamoja, hakuna. Sio neno ninachosema. Hawa vijana wamenikumbusha mbali sana, mbali sana. Mwaka kama nilianza madrasa mwaka 69 Rahmani Muslim, zamani sana, Magomeni Mikombe kule zamani, ndo nasoma bata alifu be, ndo naanza zamani. Zamani mtoto mdogo. Sasa nilikuwa napenda sana vijana hawa, nilikuwa naangalia wanavyopiga, nasikia raha. Na nitamwomba kiongozi mmoja atanitafuta, mhasibu anayetunza fedha, na mimi niweze kuchangia. Asanteni.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Amani imetawala Tanzania.
Ni miongoni mwa vijana kama kulala kwenye mitaro, nimelala sana. Ninafahamu furaha ambao wanaipata wale watoto ambao Lugumi amewatoa majalalani na kwenda kuwakumbatia. Ukifuatia unakuta anaogelea nao, anacheka nao, anakula nao pamoja. Kwa nini tusimpongeze mtu huyu?
Yamezungumzwa maneno mengi na mashehe, wachungaji, maprofeti, wenye viti, madiwani, kila mmoja amezungumza kwa namna yake juu ya Lugumi. Kwa hiyo nikawaza nikasema, kwa nini mimi isiwe sehemu ya kumpongeza na kumwombea dua huyu Lugumi ambaye amebeba dhamana kubwa ya kuhudumia watoto zaidi ya 1000. Sasa hayo yamezungumzwa ambayo tumeyaona, lakini bado anahudumia wajane, bado anasaidia vijana, bado ameajiri maelfu ya watu. Kwa nini tusimpongeze? Yamezungumzwa mengi na mashehe na wachungaji kwamba huwa wanashangaa kwamba kwa nini watu huwa wana promote vitu vya hovyo, vya hovyo kabisa, lakini vitu ambavyo ni vizuri kama Lugumi, mfano wa Lugumi, watu wanashindwa kuvipongeza na kuvipa promotion. Kuna kipindi fulani rafiki yangu Magonda alishawahi kusema, akamtaja mtu mmoja hivi, tena alitaja kwa uchungu kwamba ninashangaa watu wanapromote kitu cha hovyo hiki, wanashindwa kupromote vitu vikubwa vya msingi kwa ajili ya maslahi ya taifa letu, lakini wanaacha vitu vya hovyo ndio vishike hatamu kwenye taifa letu kuliko vitu ambavyo ni bora. Hata saizi ukiingia kwenye mitandao, angalia vitu vinavyo trend, ni vitu vya hovyo kabisa, lakini vitu bora kama Lugumi watu wanazungumzia na blush blush tu wanaviacha hapo. Wengine wanafikiri kwamba Watende amefanya hili kwa sababu ya kutafuta umaarufu. Ninatafuta umaarufu kwa Mungu, sio kwa wanadamu. Kwa sababu najua kutafuta umaarufu kwa Mungu, fanya vitu vya hovyo ndio utaonekana. Ukitaka dunia ikujua saizi, jipake kinyesi kichwani, tembea barabarani pale, media zote zinashika, utatangazwa wewe. Ukitaka upate umaarufu, tembea uchi pale barabarani, media zote zitaelekeza kamera kwako, wewe ndo star. Na makampuni, cha kushangaza, na makampuni atakuja atakupa na ubalozi juu. Sasa makampuni kama kweli mna nia njema, kwa nini tusiseme picha ya Lugumi ndo awe balozi wa makampuni yetu ili zile pesa ziende kwa watoto yatima? Kwa nini tusifanye hivyo? Ndugu zangu mashehe na maskofu mliopo hapa, ninasema yeye nikimaanisha kabisa kwamba anachokifanya Lugumi, anachokifanya Lugumi, Mungu aonaye sirini, Mungu aonaye sirini akamtendee mema mtu huyu, akampe afya mtu huyu, akampe baridi ndani ya mwili wake. Unajua kuna maisha unaweza ukaishi ukawa unaona taabu tu kila kinachokuja. Akampe wepesi kwa kila analoliwaza kwa ugumu.